Sisi tumependekeza tuwe na vyama vya ushirika vya msingi kwenye ngazi za vijiji, kama kijiji si kikubwa sana na kama vidogodogo viwili vitatu mekaa jirani, tengeneza AMCOS yako, chama cha msingi cha ushirika kwenye vijiji hivyo vinavyofanana kwa mazingira na ukaribu, ili wawe na ushirika kwenye ngazi ya msingi mzuri ambao mnasimamia wote wawili, afisa ugani, afisa mifugo, uvuvi pamoja na afisa ushirika. Na tumeupenda sasa mfumo huu kwa sababu pamba ambayo tuliruhusu wanunuzi wanapita pita huko wanabeba tu pamba kwa wakulima, wanawalipa bei ya chini, lakini baadaye mkulima anakuja kuikasirikia serikali. Tumeamua kusimamia serikali wenyewe kwamba ushirika huu unamletea mauzo, unasimamia mfumo wa kuuza pamba ambao pia unamletea tija yeye mwenyewe. Mwaka huu tumeona wakulima wa pamba wanafurahi. Korosho tulishaanza mwaka 2016, sasa hizi wamezoea na hawasikii chochote, na tumeanza kuzuia wale wanunuzi, wamepewa majina kila eneo. Kule Mtwara kwenye korosho inaitwa Kangomba, Kagera Butura, Mbinga Choma Choma, Kilimanjaro Kata Kichwa, Tabora Vishada. Kwa kila eneo wana majina hawa. Hawa hawatuwataki kuwaona kamwe. Nenda mkasimamie. Usiruhusu huyo Butura, kichwa kichwa, Kata Kichwa, Kangomba, Choma Choma, Vishada kuwepo kwenye eneo lako, kwa sababu hao wanasababisha mafanikio ya mkulima yanarudishwa chini. Wajibu wa serikali ni kusimamia hao, hawamwendei moja kwa moja mkulima kuchukua mazao yake. Na wewe kwa sababu ni mtumishi wa serikali, ni jukumu lako kusimamia. Maelekezo hayo wanayo maafisa ushirika wa kilimo, mkurugenzi, mwenyekiti wa halmashauri na mkuu wa wilaya yako. Sasa hii teamwork hii timu yote hii tunaweza kusimamia tukawadhibiti hawa.